Mr. Kufanya babu. Mm. Mm-hmm. Guys, I think nimemaliza. Kwa nini Tanzania women stars wanaishia kuwa single moms? Problem iko wapi? Ama ni jeuri zao? Hakuna mwanaume anapenda mwanamke kumpanda kichwani hata kama ni millionaire. Trust me. Nadhani kuwa single mom haijalishi kwamba wewe ni star au sio star. Nadhani hata huko mataifa mengine pia kuna watu maarufu ambao pia ni single moms. Nadhani mpaka inafikia hatua ya mtu umekuwa single parent ni kwamba umeshindwana na mzazi mwenzio. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, pengine ulichagua kuwa na mtoto wakati bado hujajua path yenu wawili inaelekea wapi. Ulikuwa pengine, yani pengine mlifanya maamuzi ya haraka au mlifanya maamuzi kwa mihemko. Mi naitaga mihemko kwa sababu kipindi cha mwanzo cha mahusiano inakuwaga ni love, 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 love. Yani kile ni kipindi ambacho unaweza ukafanya kitu chochote, yani ambacho huwazi mara mbili. Sasa sio Wakristo man, Biblia inatuambia tuenende katika roho na mwili. Sasa kile ni kipindi ambacho unahitaji kuenenda katika hizo njia mbili zote, otherwise utajikuta umefanya vitu ambavyo baada ya miezi kadhaa, siku kadhaa unavijutia. Kwa hiyo it's either, yani ni moja kati ya mawili, kwa sababu kuna watu hadi wanaoana wanakuwa na watoto na wanashindwana, wanakuwa single parents. Kwa hiyo it's either tu ni wazazi wameshindwana kwa sababu fulani fulani, sababu ni tofauti, za kwangu zinaweza sio za kwako, zinaweza zisiwe za fulani, lakini pia inawezekana sometimes mnapokuwa kwenye mahusiano mnafanya maamuzi kimihemko, then mnajikuta tayari mshaleta mtoto. Ah, ilikuwa tu ni yale mapenzi ya mwanzo mwanzo, imefika sehemu hamjajuana vizuri, hamjasomana vizuri, huyu true colors zake zishaonekana, ami siwezi wewe, yameisha. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu. Do you believe there's perfect time for having a child? Not really. Kwa sababu I don't believe kama kuna perfect time ya kitu chochote, lakini there's something close to perfect time. Hakuna perfect time, but there's something close to it. Kwa sababu huwezi tu ukaamka just because it's like this and that and that you're having a child. No, there's something close to it. Okay. Lulu, kwa nini umeolewa mapema? Angali na kusubiri. Yesu wangu. Kuna mtu ameniambia nipake poda, nimenona usoni. This is how nashinda nyumbani, napaka a lot of mafuta. Napenda nikiwa na glow hivi, nikiwa na ng'aa kama kitumbua. I love it. Okay. Ah, hiyo ya mihemko inaitwa honeymoon phase au ni ipi? Yeah, ni mimi ndo nilikuwa kwenye filamu ya Misukosuko. I was really young. Guys, I think what type of skin do you have, and if possible share? I have a normal skin. Unaongea vizuri sana sasa, bila shaka sio under 18 tena. Ongera, nishakuwa msimbe.
Would you like to be your daughter's inspiration? Of course, yes. You're simply amazing. Thank you. Thank you. Thank you. Guys, nawatakia weekend njema. Nawatakia weekend njema. Niwakumbushe tu link iko kwenye bio yangu ya kwenda kuangalia chapter 24. Muenjoy. Jana kwenye lips. Vipi, unaendelea na degree sasa hivi? Hapana, sikuweza kuendelea na degree na I don't see myself kurudi shule hivi karibuni. Maisha, vitu vishakuwa vingi hapa katikati, ila unajua sasa hivi tumerahisishiwa, kuna online classes nyingi, so nategemea kuanza masomo ya mtandaoni hivi karibuni. Thank you guys, muwe na weekend njema. Ila uko tofauti na wanawake wengine, unajitambua sana, yani una akili kupita umri wako hivi. Nampa mama hongera sana kwa alivyokulea, maana okay, asante sana. Part 2 ya chapter 24 nadhani itakuwa hivi karibuni, ndani ya siku 2 pengine. Tumeacha kwanza mpate muda wa kuiangalia hiyo kwa wingi, and tutaweka part 2. Yeah, ulioniacha magogoni nilimaliza diploma. Guys, muwe na weekend njema. Thank you all for your time. Please, kwa watu ambao mnazusha maneno ambayo sio ya ukweli juu ya watu, it's the time sasa hivi mwache hiyo kitu. Sidhani kama you look much prettier without makeup. Thank you. Sidhani kama kinaongeza chochote katika maisha yenu zaidi ya kublock baraka zenu. Hapo nimefunga macho, nimekufa, nitakuwa nimeondoka na hili deni kwamba nilikuwa na uwezo wa kuclarify na kusema hichi kitu alafu sikusema. Nadhani hata huko ambapo ningeenda ningekuwa najisikia vibaya. So nimesema sio unielewe au usinielewe, kwa sababu mimi ukinielewa usiponielewa, nakula nalala, maisha yangu yanaendelea tu. Yani kuelewa kwako au kutokuelewa kwako hakuingiliani. I just say ili ukweli ujulikane. Leo kesho sipo. Kuna ndugu zake, kuna watoto wake, kuna jamaa, kuna marafiki watasema yeah, lakini alisemaga kwamba ulikuwa ufanye zaidi, sio kwa ajili ya mtu yoyote. Kama niliweza kukaa kimya miaka 3 4, ningeweza kukaa kimya forever, but nimeona it's not right. Yeah, nifunge nywele zinasumbua. So yeah, Lulu, usikimbilie ndoa, just know that God's time it's always the best. Kuna mtu ameandika unatafuta huruma mitandaoni. Huruma yako, hata kama ningekuwa natafuta huruma, nikishaipata nafanya nini? Inanilisha? Inanivalisha? Huruma yako haiwezi kununulia mimi hata maji ya kunywa. So it's either unanionea huruma, unionee huruma, mimi maisha yangu yanaendelea. I just said kwa nia ya waelewa waelewe, wasioelewa It's up to you. Mi maisha yangu tu ni life is Gucci. Jamani, mpaka mnataka watu tujishaue hapa kwa ubishi wenu. Ah,